Mzize?
Abadilishe msimamizi, hana msimamizi mzuri.
Kwa nini?
It's not an offense, lakini Mzize mimi simlaumu yeye kwa sababu najua hana maarifa hayo makubwa kwenye biashara ya mpira wa miguu. Na inategemea mtu anayekusimamia ni mtu aina gani. Ni mtu anayejua mpira sana au ni mtu ambaye anajua kusoma tu mwaka wako pale unasaini miaka mingapi na kibunda ni shilingi ngapi. Kwangu mimi Mzize hana msimamizi mzuri. Na kwenye hili Mzize mimi ni mtu ambaye inawezekana sijawahi kukutana naye live kumwambia, lakini miongoni mwa watu ambao nawakubali kwenye anachokifanya. Lakini kwenye hili la uhamisho wake yeye kuonekana unakwama, wala nimwambie biashara hainaga huruma, biashara ya mpira wa miguu. Na nimwambie tu hana msimamizi mzuri kwa sababu wakati yeye anaongeza mkataba wa kuitumikia Young Africans, msimamizi wake alimfelisha. Alimfelisha wapi? Msimamizi hakupaswa kuangalia Mzize anatakiwa kulipwa shilingi ngapi kwa miaka mingapi. Msimamizi alitakiwa alazimishe kwenye mkataba wa Mzize aweke mapendekezo ya kuwepo kwa release clause. Release clause ni kwamba hata kama mimi nasaini miaka 3 kuicheza Yanga, lakini nina kipengele cha release clause inasema ikija ofa yenye thamani ya bilioni 1 kwa mfano, mnaniuza. Klabu inasema hapana.
Kama dola 500,000 hizo nazungumzia.
Yes, klabu inakuja inasema sisi tunaona hiyo ni ndogo release clause. Sisi tunataka tuweke dola labda 700,000, which is almost kama bilioni 1.5.
Okay.
Kwa hiyo mchezaji anakuwa kwenye release clause kwamba klabu yoyote ikija kwenye meza sasa hivi, wala Mzize angekuwa azungumzi, ambacho kingezungumza ni kipengele chake tu cha release clause cha kwenye mkataba, kingesema Mzize, klabu yoyote ikikutaka ikifikia ofa hii ya release clause yako labda ni bilioni 1.5, unatakiwa kuondoka.
Ni mkataba ule wameuandaa.
Na ilivyo uzuri wa kuwepo kwa release clause ni kwamba akija klabu anakuhitaji, akienda kwenye timu wewe bado una mkataba pale, anamwambia release clause yake ni hii hapa, mkiweza kuilipa mnaruhusiwa kuanza mazungumzo na mchezaji kwa sababu yuko bado kwenye mkataba. Kwa hiyo klabu inamtaka Mzize ingekuja ingeambia Yanga na Mzize kwa sababu ana mkataba, anajua pale nina release clause yangu, angewaambia jamani, kuna kipengele kwenye mkataba wangu kinasema mkinihitaji klabu yoyote ilipe bilioni 1.5. Kwa hiyo ile klabu ingeenda Yanga ingeambia bwana, tuna bilioni 1.5 kwa ajili ya release clause ya Mzize. Klabu ingeambia sawa, endeleeni na Mzize. Wao klabu ingeongea na Mzize, wangenegotiate personal team zao. Klabu ingerudi ingeambia tumekubaliana na Mzize. Klabu ingeconfirm Mzize gol umekubaliana nao ndio. Klabu ingekubali kumwachia mchezaji kwa sababu mchezaji kwenye mkataba wake, mkataba unamruhusu. Sasa ilivyo wasimamizi wengi nao wana take advantage, wachezaji wengi hawana huo uelewa. Yeye anachomuonyesha pale, bwana, katika miaka 3 utapata mshahara wa milioni 9 kwa miaka yako 3. Mchezaji haelewi hayo mambo ya release clause. Na inategemea msimamizi anajua ila ana take advantage au anataka aende kwa wakili amwambie hebu nisomee hapa kuna kipengele kinamfunga mchezaji, hakuna, basi bwana sign hapa.
Na wakili mwenyewe ukuteta mambo ya kimpira mpira yako kushoto ya.
Wakili pia anatakiwa ajue mpira, kwa sababu mimi leo nilikuwa namwambia mtu mmoja, ngamia mimi ningekuwa namsimamia Mzize, he could have made a lot of money, kwa sababu najua mchezaji ukiachana na mshahara na
Unajua kuna kitu unakuja hapa, kuna swali ambalo mimi nilikuwa nataka kuuliza. Wachezaji hawafahamu tena Tanzania.
hawajui wengi, hawajui,
Kuna shida ya wachezaji hawajui thamani yao. Yaani hata sasa hivi nikimsimamisha mchezaji ambaye labda ni MVP hapa Tanzania, ukimuuliza wewe thamani yako ni ipi, hajui.
hajui thamani yake.
Mkataba unaotakiwa kusaini uko vipi, hafahamu. Lakini kwa sababu kwenye mkataba pale akisoma mpaka chini kuna milioni 35, yeye anatia wino.
Yanga hawatakiwi kulaumiwa kabisa kwenye swala la Mzize.
Labda Irene.
Yaani biashara ni kama biashara nyingine kabisa. Wewe ndo unapaswa kujua.
Yanga hawatakiwi kulaumiwa. Kitu pekee ambacho Mzize sasa hivi kingemfanya aondoke Yanga ni kuwepo kwa release clause. Kama release clause hakuna, klabu ndo inapanga yenyewe bei. Ndo madhara ya kukosa release clause kwenye mkataba wako. Mzize mkataba wake hauna release clause. Kwa hiyo sasa hivi klabu yoyote inamhitaji Mzize lazima ikubaliane na wanachotaka Yanga.